Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana mimi nikiendelea kuzunguka, mimi nikiwa kwenye mikutano, nawaambia wenyeji, ninaomba tafadhali niandikie tu waganga na wanaoogopa wachawi. Mimi ndo ninavyofanya. Tunapoenda kwenye mikutano nasema tu jamani, hata hapa nilisema hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niandikie tu watu ambao ni waganga, alafu hata ambao ni wachawi wameshindikana. Kwa wananiandikia majina, wananiandikia majina, twende tuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inatakiwa wapate injili ili waokoke. Kama hawataki kubadilika, watahadharishwe kwamba kitu kinachokuja kwako si salama, si salama.
Amina.
Kuna mganga mmoja nilienda nikaona ametandika hodi, nikaonea huruma. Amepiga hodi, amepiga hodi nyingi. Yaani amepiga tu nyumba, amepiga kanyumba hapo, amelaza mtu. Sawa, nikaonea huruma. Amepiga hodi, amepiga mganga wa kienyeji. Amepiga hodi, amepiga hodi, anafika pale anakuta tumewahubiria wale, kila mmoja tunaenda kwenye kanyumba kake. Kila mtu tunaenda kwenye kanyumba kake tunamhubiria. Wengine wanakata shauri, wanakubali kuombewa. Wengine nani. Sasa yeye akaja wakati hatujamaliza ile mkutano. Alipokuja nikamwambia ise, tumeshaingia. Akasema ni sawa. Nikasema sasa wewe yule mganga alikuwa mwelewa sana na nilimpenda. Akasema bora tuingie kwenye mazungumzo, niahirishe kazi yangu. Nilimpenda sana, tukaingia ndani mwake. Akahubiriwa neno, akahubiriwa neno, akahubiriwa neno, akahubiriwa neno. Kaingia mle chafua midawa, haribu, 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 ametoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamlaka ambayo uko nayo ni makubwa. Tumeenda kwa machifu. Tumeenda kwa machifu. Ambao machifu namwambia, nikamwambia chifu. Chifu yuko mmoja tu, mwenye ni mmoja tu, ni yeye aliye juu mbinguni. Sio wewe. Wewe mwenyewe umetoka wapi? Niko kwenye nyumba yake. Akaja mmoja anatoka pale anasema, wewe hujui kwamba na nana humu hawaruhusu watu kuingia. Nikamwambia, unayemwambia unamwambia nani wewe? Nikamwambia unamwambia nani? Yeye amenikaribisha alafu wewe unamwambia nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yetu sio wa mchezo. Nikamwambia unayemwambia nani? Unayemwambia unamwambia nani? Akarudi zake. Unajua machifu hawapigaji kelele. Nikamwambia unayemwambia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakupa stamina ya kusema hivyo hivyo jinsi ulivyo, ambavyo tu mtaji wako ni kumwamini Yesu. Basi maneno yake yakae ndani yako. Alafu na hii neno usiogope. Ukiogopa ni shetani. Mwingine anasema nenda kahubiri, anaogopa. Na nimesema kuhubiri sio utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu anaweza akampa tu kwamba ahubiri watu ili wapate injili, lakini sio utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu wetu ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu ambaye hakuna mwingine kinachoweza kukutisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile tu mimi kukanyaga tu hata kwenye nyumba.
Amen.
Mitandao ya shetani imeharibika mno. Yaani kukanyaga tu. Kukanyaga tu. Hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya Yesu yupo kwangu. Namwamini. Huyu ambaye namwamini, huyu ambaye nathibitisha kwenye madhabahu hii, tunaachilia kwamba ili na wewe athibitishe. Anasema anayekuja nyuma yangu ni boss kuliko mimi. Kwa hiyo hii Mimi nakuelekeza. Mimi nakwambia. Pale ukipita lazima wachawi wazee wanasema shikamoo. Kwa nini? Hawasemi shikamoo kwa sababu ya mimi. Wanasema shikamoo kwa sababu ya niliyembeba. Bwana Yesu asifiwe. Wanapita wanasema mkubwa pita. Mwingine nilikuwa naona naye leo anasema, namwambia, anasema wewe, yani wewe Mwaigaga tunaweza tukawa tunafanana, tunaweza tukawa tunafanana. Nikamwambia wewe umenizidi miaka 5. Bwana, kuna kujuta hata kuokoka. Mimi naona hata watu wanajuta, mimi nasema nilikuwa wapi? Maana nilipata muda, nilipata shida muda mchache tu. Nilipata shida. Nilipata shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Usifikirie ni pepesi. Nilipata shida. Lakini sikuwahi ahirisha kwenye ibada. Nilikuwa ukifika muda wa ibada nafunga duka. Nafunga. Sikuwa na duka tena, kilikuwa kibanda. Mpaka na yeye kiliisha. Bwana Yesu asifiwe. Naeleza kitu cha ukweli. Ukweli kabisa. Alafu nikiona na watu sina hela. Hata tu sukari ya yani kwamba niunge kwenye chai ni tatizo. Siku moja mke wangu alizira, yani mle kwenye kibanda. Akazira akasema, yani kama ndio style hii, maana hata kuuza 7,000 mziki. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hiki, nataka ni kuweke mtumishi wa Mungu ukae kwenye mazingira ya kusema jinsi gani ambavyo Mungu wetu anaweza. Maana unaweza ukasema, yani Mungu, yani hatujaona nani. Sisi tumeona. Mimi nisiseme sisi, niseme mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa kwenye kazi ya kumtumikia Mungu kunahitaji fedha. Na huo muda ambao nilipita ambapo hapakuwa na fedha, nilienda na kulima, nikalima heka 4, nilienda Chiwanda kulima. Yaani wakati niko kuyumba yumba, yani hapo hakieleweki mjini. Bwana Yesu asifiwe. Hakieleweki mjini, nilienda kulima Chiwanda. Nikalima mahindi. Najua nitapata gunia 80, ndio hesabu yangu. Nikakuta nimepata gunia 26. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto nasomesha shule ya private, nilikuwa nasomesha huku Mlo private milioni 1 na alafu kwenye mahindi nimepata milioni. Hata hela za kula nyumbani hamna. Naambia Mungu nakukabidhi kwako. Sasa mimi nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapoona uweza wake jinsi ambavyo umekaa kwake, anakufungulia taratibu. Haya mwanangu nenda, haya mwanangu nenda, haya mwanangu nenda, haya mwanangu nenda, mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Usijaribu kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Nimefundisha lakini pia nimehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kukawa na swali kwa muda mfupi pamoja na kusema
Samahani, ningependa kuuliza swali kwamba mimi kuna swali ambalo huwa linanitatiza sana kwamba wanasema siku ya Sabato ni Jumamosi na siku ya Sabato ni Jumamosi na siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Sasa swali linakuja hivi, na imeandikwa katika vitabu vitakatifu Kutoka 20 kuanzia mstari wa 8. Imeandikwa ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na katika hizo amri 10 ukivunja mojawapo umevunja zote. Na swali ndio linakuja swali linakuja kwamba siku ya Sabato sahihi ipi? Na maana Mungu alistarehe siku ya Sabato. Sasa tunapokuwa kuna wengine wanauliza kwamba mnyewe mnavunja siku ya Sabato, kwamba hapo inakuwaje? Na wanasema ukivunja siku ya Sabato nayo ni dhambi. Sasa hapo tunasaidianaje hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Swali zuri. Fungua Mathayo 18:18. Moja kipata tusomee. 18:18.
Mathayo sura ya 18 mstari ule wa 18. Nitatangulieni kusoma. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima niulize kwa nini? Kwa sababu Sabato walivyokuwa wanafanya zamani ilikuwa ukishika jiwe ukirusha litakapoishia ndo hapo. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukafikisha ikafika mpaka kwenye choo, kwenye kale kachoka. Bwana Yesu asifiwe. Unatimiza siku ya Sabato bado hawatimizi. Maana lazima niulize kwa nini? Kwa sababu Sabato walivyokuwa wanafanya zamani ilikuwa ukishika jiwe ukirusha litakapoishia ndo hapo. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukafikisha ikafika mpaka kwenye choo. Kuna faida gani? Wao unaanza umefika chuoni alafu ndio umemaliza ndio uko na wanaume uko na wanawake. Haya, unafika haya kazi uajiri, unapokea mshahara wa kwanza unakufa. Kuna faida gani? Usalama uko ni kwa Yesu basi. Katoto kangu hapo kalikuwa kadogo, mimi nakiingizaga tudodo wakati tuna midogo miaka 6, 5 na ndo naingizaga shule. Kalifika tu shuleni pale kakawa ndo kanaombea wagonjwa. Kaliona tu baba naombea wagonjwa nyumbani na kenyewe uko shuleni kakaanza kuombea wagonjwa. Kwa hiyo kanabebwa na gari la headmaster na mkuu wa shule kwenda kuombea mapepo ya kifurumia huko, kanaenda kuombea. Ndo hapo saizi kako mfindi saizi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelekeze, ukimtambua Yesu hakuna kitu cha kutisha. Tuombe. Bwana Yesu mwaminifu ambaye Baba unatupenda, asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo umeachilia mahali hapa. Tunakuinua wewe, tunakutukuza wewe. Ni wewe Jehova, ni wewe niko peke yako uliye mwaminifu. Jina lako litukuzwe, mihuri yako igongwe kwa kila mmoja, sawa sawa na neno lako ambapo Baba limeenenda sawa sawa. Unastahili Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuna vitu vichache hapa, yule ambaye anajua kusoma.
Asante Yesu, haleluya,